Sababu ya Ebeneza. Mbali tumetoka, Baba ni Ebeneza. Sara, nataka uniimbie hiyo wimbo. Umbali tumetoka na mahali tumefika, ndio maana tunatambua kwamba wewe ni Ebeneza. Sio kwa uwezo wangu, ila ni kwa uwezo wako. Mahali nimefika Baba, wacha nishukuru. Ee Bwana, umenisaidia nifike mahali nimefika, maana wewe ni Ebeneza maishani mwangu. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, yeye ni Ebeneza. Oh Baba, wewe ni Ebeneza. Baba, hakuna kama wewe, umetuhifadhi, umetupigania. Asante Yehova, asante Yehova. Nakutamani sana, jiwe langu la thamani, nakuhitaji sana. Oh, Ebeneza, jiwe langu. Asante, mshangilie Bwana maana ni Ebeneza. Si kwa nguvu zako, si kwa pesa yako, si kwa kazi yako, si kwa mume ama mke wako. Yeye ni Ebeneza. Chukua kiti chako ukaweze kuketi, maana wewe ni mshindi, maana Bwana amekusaidia hata sasa, amekusaidia hata zimebaki siku 16, Bwana anakusaidia. Neema itakubeba kwa siku 16. The grace is going to carry you for the remaining days. Ya neema itakubeba beba tu, utakula, utakunywa, utavaa, utakuwa na uhai ukibebwa na neema ya Bwana. Haleluya, mshangilie Bwana, weka tumaini lako kwa Bwana, maana yeye ni Ebeneza. Fungwa nami, nimefurahia sana siku ya leo. Nitakuwa nimekosa sana kushukuru waimbaji. Kwa hakika leo nimeona Bwana kupitia uimbaji, Mungu ameshashuka. Bwana, wapigie waimbaji makofi. Leo ni siku ya kipekee, sijaona uimbaji kama huu. Haleluya, sijaona. Mungu awapeleke mbali 2025. Nimeona mlipuko wa kipekee, nimeona Bwana akishuka katika sifa, na hata siku zimesalia. Mimi nitasoma tu neno, labda mistari miwili, vitabu viwili, maana tumebaki na siku na saa ya kusifu. Haleluya! Yaani ni saa ya kusifu. Mambo ya maneno ni kando, imebaki kinywa yako ijae sifa na shukurani. Yaani ukiamka tu na sifu Bwana, ukiamka unaambia Baba ni asante, maana nimeona ukuu wako. Waimbaji, Mungu awabariki sana. Waimbaji, Mungu awapeleke level ya juu, muwe waimbaji wa kimataifa, maana leo nimeona mkono wa Bwana. Haleluya! Mungu awainue waimbaji. Kuna kitu hamuelewi. Sasa unaona sisi wachungaji pia tunaingia ingia hapo, kwa sababu mbinguni kutakuwa hakuna kuhubiri neno. Ndiposa waimbaji hao tunawachonga chonga, maana itabaki ni uimbaji. Haleluya! Fungwa nami First Samuel chapter 7, nitasoma kuanzia mstari wa 3. Neema itakubeba. The grace is going to carry you. We are remaining with 16 days. Put your trust upon the Lord. It is not over. Mwaka haujaisha. Kuna kitu kinaenda kufanyika kwako. Nataka kuongea na anayeamini. There is God of 11th hour. Kuna Mungu wa dakika za mwisho atashuka kwa moto. Wacha siku ya leo ikawe ni siku yako mpendwa. Haleluya. Usiogope. Nitasoma First Samuel chapter 3, chapter 7 verse 3 kuendelea.
Basi Samweli akawaambia nyumba yote ya Israeli akasema, ikiwa mnamrudia Bwana kwa mioyo yenu yote, basi iondoleeni mbali miungu migeni, nayo mashorethi yatoke kwenu, mkatengenezee Bwana mioyo yenu, mkatumikie yeye peke yake, yeye atawaokoa katika mikono ya Wafilisti. Ndipo wana wa Israeli wakaondoa Mabaali na Mashorethi, wakamtumikia Bwana peke yake. Samueli akasema, wakusanye Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe na Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana. Nataka uweke alama mstari wa 8. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. 9. Ndipo Samueli akatwaa mwana kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamuitikia. Mstari wa 10. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Waisraeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa wakafuatia Wafilisti, wakawapiga hata walipofika chini ya Bethkari. Mstari wa 12, hapo ndio nimekwambia. Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kusimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akasema, hata sasa Bwana ametusaidia. Haleluya. Mwambie mwenzako, hata sasa Bwana ametusaidia. Praise be to God. Nitaendelea mstari wa 13 hadi 16. Hii ni habari ya wana wa Israeli. Haleluya. Wana wa Israeli walikuwa wamevuka, lakini kumbe baada ya kuvuka kulikuwa na Wafilisti mbele yao, wanaendelea kuwafuatilia na Wamidiani. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wameingiwa na uoga, hawajui wafanye nini, maana Wamidiani na Wafilisti walikuwa wanaangamiza sana wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na wakawa na hofu kwa sababu hawajui kama mbele kutaendeka. Wakaona maadui wamejipanga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakalilia Mungu. Mtu wa Mungu, nabii wa Bwana, mtumishi wa Mungu Samueli akatumwa kwao, akawaambia, mrudieni Mungu. Haleluya. Mtumikieni Mungu, mrudieni Mungu. Hii mahali tunaenda paliposalia, mtumikie Mungu, mrudie Mungu. Haleluya. Zimebaki saa 16 Salama. Rudia Mungu, mtumikie Mungu, usiweke silaha chini. Wakamkumbusha mtumishi wa Mungu, wakamkumbusha Jesus Evangelical Jomvu, wakakumbusha Pastor Odhiambo, wakasema mulilie Mungu, katoe sadaka ili nasi tukapone, tukakue huru. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu Samueli akafanya hivyo, akachukua sadaka. Mwambie mtu sadaka ina ulinzi, sadaka ina ulinzi, sadaka ina ushindi. Ah, haleluya! Akachukua mwana kondoo mchanga, clean money. Mtumishi wa Mungu Christopher, ile noti safi. Umesikia, mwana kondoo mchanga. Wajua kondoo mchanga, can you imagine? Wale wameishi sehemu kuna wavugaji, kondoo kachanga huwa ni kasafi, kamezaliwa tu, kamekunywa nini? Maziwa tu, hakaja kula uchafu uchafu. Akasema toa mwana kondoo mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Tolea Bwana sadaka safi, sadaka safi, sadaka safi, sadaka safi.
Amina. Amen. Amen.
Haleluya! Alipotoa ile sadaka, ushindi ulipatikana automatically. Nami nakutangazia wale Wafilisti ambao wamebaki wadogo wadogo, wale ambao wamekuwa bado wako nyuma yako, maana wana wa Israeli walipotoka Misri, Wamisri waliandamwa na wakaweza kuzamishwa. Kumbe kuna vile vidogo vidogo. Kumbe kuna vitu vidogo vidogo vinataka kukufuatilia ukienda kumaliza mwaka. Nimekuja kukutangazia, havitafaulu. Hizo sauti hazitakutisha, hizo sauti hazitakuzuia. Unaingia 2025 kama mshindi. Haleluya! Kabla ya kipenga kulia tarehe 31 saa 6, wacha nikwambie unabii uliotolewa kwa madhabahu hii itatimia kwako. Naongea na mtu anayeamini, naongea na mtu anayenyakua. Haleluya! Nasema kuna unabii ulitoka hapa. Wewe unajua uliandika resolutions gani? Ukaandika mwaka wa 2024 nataka nipate hiki, nataka nipate hivi. There is a God of 11th hour. Hizi saa zimesalia zinataka watu wenye nguvu, watu wazimu wazimu, watu wanaoazimia kumtafuta Bwana, watu wanaoazimia kufanya kazi ya Mungu bila kuchoka, bila kukoma, bila kuvunjika moyo. Naongea na mtu ambaye amejiuliza, hivi zimebaki wiki 2 sasa, mimi nilitabiriwa nikaambiwa itafanyika. Let me tell you, our God does exceedingly and abundantly and above your expectations. That is in Ephesians chapter 3 verse 20. He does. Yani chenye haujatarajia. Mtu anasema mchungaji unaongea nini? You are talking of 16 days na nishapata hata mshahara. Ehe, we hujui. Wenda wazimu wa imani. Anasema nishapata mshahara, nategesha mshahara mwingine tarehe 5 Januari. Wacha nikwambie, Mungu anaenda kukushangaza leo. Kuna kitu Bwana anaenda kufanya. Mtu anasema unaongea nini pasta? Mimi hata nguo ya Krismasi, hata watoto sijajua, sijawapanga. Oh, there is God. Baba anaenda kutenda kitu. God of 11 hour. Yaani anataka ukuu wake ujidhihirishe. Useme kwa hakika Mungu amenisaidia. Niko katika huu mstari wangu wa 12. Hata sasa. Yaani utainua mikono na useme hata sasa Mungu amenisaidia. Maana Mungu hufanya mambo beyond our expectations, beyond our knowledge. Mahali hata wanadamu wenyewe wataulizana, lakini Bwana anaenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kimoja tu, usitoke katika uwepo wa Bwana. Usiingie katika njia zisizompendeza Bwana. Kaa chini ya uwepo wa Bwana. Mtu Ya hii maneno. Haleluya. Mimi ni yule aliyepata neema hii. Yaani wakati unaona wewe umefika mwisho, kumbe ndio mwanzo wa Mungu. Wakati umekuwa written off na wanadamu, yani wamesema umepakiliwa huku kando, kumbe Bwana anakuchonga huku, anakuinua, anakufanya kitu kipya tena, chombo cha dhamana. Haleluya. Huyu Mungu ni wa ajabu. Huwa anaacha kwanza watu wakuweke paki, akianza kukuinua. Hallelujah. The grace will carry. Neema itakubeba. Fungua nami kitabu cha Mathayo mlango wa 20. I'm talking of God of 11th hour. Mguze mtu mwambie kama unakata tamaa, wewe si candidate wa Jesus Evangelical Jomvu. You are not a candidate here. Hallelujah. Mnisomee Matthew, mtumishi wa Mungu join in chapter 20. Nianzie mstari wa pili kuendelea. Nataka uelewe there is God of 11th hour. Hallelujah.
Mathayo 20 kuanzia 2.
20.
Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi, na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Mstari wa 5. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9, akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Ulipokuchwa, yule bwana wa shamba akamwambia msimamizi wake, waita wakulima uwalipe ujira wao, ukianzia na wa mwisho hata wa kwanza. 9. Na walipokuja wale wa saa 11, walipokea kila mtu dinari. Na wale wa kwanza walipokuja walidhani kwamba watapokea zaidi, nao pia wakapokea kila mtu dinari. Basi wakiisha kuipokea wakamnungunikia mwenye nyumba wakisema, hao wa mwisho wametenda kazi saa moja tu, nawe umewasawazisha na sisi uliostahimili taabu na hari za mchana kutwa. Naye akajibu mmoja wao akamwambia, rafiki, sikudhulumu, hukupatana nami kwa dinari. Chukua iliyo yako uende zako, napenda kumpa huyu wa mwisho sawa na wewe. Si halali yangu kutumia vilivyo vyangu kama nipendavyo? Au jicho lako limekuwa ovu kwa sababu ya mimi kuwa mwema? Mstari wa 16. Vivyo hivyo wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho.
Amina. Haleluya. Tajiri mmoja. Naongea na mtu ambaye hujaifagia kanisa. Hehe. Si uje unyakue hizo baraka. Naongea na mtu hajawahi toa. Nimesema dakika ni za lala salama. Haleluya. Mtu mmoja akawa ni tajiri, akaeka mtu msimamizi, supervisor. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia, nataka shamba yangu iweze kulimwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakarauka alfajiri na mapema, wakaelewana mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Wakafanya kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakafanya kazi. Walipofanya kazi, akatoka masaa ya saa 3. Haleluya. Akatoka mwezi wa 3. Haleluya. Haleluya. Watu walibarikiwa Januari, wengine wakabarikiwa mwezi wa 3. Akarudi huko tena mwezi wa 6 saa 6. Haleluya. Akauliza, akaenda kuna watu wamekata tamaa. Akaenda kuna watu wamekosa tumaini. Wanaangalia jua lishatua. Mwezi wa 11, mwezi wa 12. Je, mwaka huu Bwana atatenda kitu?
Wako sokoni, yani wako katika vifungo, wako sokoni. Sokoni ni mahali biashara inaendelea, wako kanisani ni mahali maombi inaendelea. Haleluya! Utanipata tu Ufunuo polepole, we nifuatilizie. Haleluya! Lakini pale sokoni akawapata wamesimama, yani they are just confused. Haleluya! Akawauliza, hamna kazi? Wakasema hakuna mtu ametupatia. Nataka kukuambia wewe ambaye madhabahu haya kuna baraka zimenenwa, haujapokea, leo ni siku yako. Leo ni siku yako. Dakika hizi za mwisho kuna jambo Bwana anaenda kulifanya. Hata wanauliza mpaka hata unachukia tu watu wa Mungu. Sema watu wameniambia, nimeambiwa pokea Jumapili, nikirudi Jumatatu. Nataka uinue imani yako. Kama hao watu waliopatikana masaa ya saa 11, 11th hour. Haleluya. Zimebaki siku kidogo. Wewe ambaye unakataa kwenda kusimama kwa geti pale kazini, unasema sasa imeisha. Nenda na neema yako. Nenda na neema yako. Wewe ambaye unasema siwezi fungua biashara sasa mwaka umeisha. Wacha nikwambie neema yako tu. Enda kwa neema yako. Nenda ukaanzishe hiyo biashara. Wacha watu wakuone kama mtu umechanganyikiwa. Maana hao watu walipokuwa wanaelezana, jameni tutatafuta kazi. Naona kuna mtu alipita akacheka akasema, jameni, you are very funny. Saa 11 watu wanafunga kazi, wewe unatafuta kazi gani? Haleluya. Wacha iwe kwako. Wacha Bwana atende. Wacha iwe kwako. Oh my God, kuna kitu umedai, umehitaji. Wacha iwe kwako. Yaani hawa jamaa wako sokoni. Wanazurura zurura sokoni. Saa imeisha. Watu wa soko saa hiyo wanafunga nini? Soko. Wanafunga mizigo. Watu wanaona, mbona? Akasema hakuna mtu. Haleluya. Neema ikawashukia. Hata wakienda na huyu mtu naona walikuwa wana doubt. Alipowafikisha kwa shamba, hawa walifanya tu kidogo. Siku zimesalia hizi, don't give up. Kama umekuwa kwa ministry fulani, kwa huduma fulani, kaza mwendo, kaza mwendo. Mhubiri anatuambia heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Mpendwa, chochote kisikuvute nyuma ukasema nimefanya sana. Kumbe dakika hizi zilikuwa za kulipwa ujira wako, and you are giving up. Tell somebody, I'm not giving up. I'm not quitting. Hallelujah. Hey. Jamaa wakaitwa wakaandamana na huyu 11th hour. Wajua kuna vitu vingine mtu anaweza kushangaa na kuuliza, unaongea nini? Yaani unamwambia vitu. Nakumbuka 206 binti yangu Michelle akiwa 1 year, mtumishi wa Mungu, tukawa sasa tumeingia wokovu. Tukawa tumeambiwa na baba yetu wa kiroho, akasema nenda uandike chini, mtumishi wa Mungu Bishop Okech, kile kitu unatamani kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na umbea wangu nikaingia ingia kwa mtumishi kuangalia yeye ameandika nini. Bwana Yesu asifiwe. Niliposoma nikaona ameandika nitajenga. Na anasema sasa angalia huyu. Kazi hakuna, mnaishi single, anaandika nitajenga, nitanunua gari. Nasema hii watu wako na kichwa mbaya. Sikujua. Haleluya. Na kutayarisha kama kuna kitu natamani 2026, nenda kaandike chini. Usiangalie maisha yako ya sasa. Naongea habari za 11th hour God. Mungu wa dakika za mwisho. Wale ambao hawajaenda college, hawajaenda university, nenda uchukue karatasi. Utaenda na wewe na utagraduate na wale walianza, mutamaliza tu pamoja. Haleluya. Nikasoma soma nikaona mtu wa Mungu ameandika hizo vitu. Hata naangalia manake kiti hakuna kwa nyumba. Utaandika hii nitatoka wapi? Sikuwa naelewa maana ya kuinua imani. Kuna vitu tunaviteka kwa ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia naongea habari za Mungu ninayemjua.
Naongea habari za Mungu wa Biblia. Naongea nikiwa candidate. Kuna watu nimeishi hapa nao kama Mama Nyanya ameniona single room, Sara ameniona nikiwa single room kule sehemu za Magongo. Haleluya. Yaani maisha ni unasikia kwa wale watu Mungu awanemeshe na Mungu ameinua imani yao kuishi kwa imani. Ushaiosha sufuria, unawasha jiko kwa imani. Haujui hili jiko, lakini uzuri unaweza convert ukachemsha maji. Bwana Yesu, ukaendelea tu kuchemsha maji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuambia mimi ni candidate wa hapo. Kama kuna mtu aliishi maisha ya chini, nakwambia wokovu ambao I've tasted the glory of God and I've known who is God. Baba anayeinua watu kutoka mavumbini, wapendwa, na akakuketisha mahali pa juu na wakuu, ni Mungu asiyeuliza mwanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako there is God of 11th hour. Hey, tunaelekea msimu wa sikukuu. Nimetangaza kwako hakuna aibu itakupata. Yesu alizaliwa horini mwa ng'ombe, mahali pa aibu, ili mimi na wewe tukainuliwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alizaliwa mahali pa aibu, na hiyo aibu hata ikawa imepangiwa dada mmoja. Nisomee mtumishi wa Mungu kwa sababu leo sitaki kuweka watu. Nisomee first Matthew chapter 1 verse 19. Ile aibu shetani amepanga juu yako, I disqualify you. You are not a candidate of shame. Na hakuna aibu itakupata. Badala hiyo aibu wamekaa vikao kukufanyia upate aibu, utapata jina kubwa, utainuliwa zaidi, utapelekwa zile kamati walikaa jana kwa ajili yako, kwamba tuone ataaibika kiasi gani au utaaibika. Hear about that lady. Alikuwa kuna aibu inaenda kufanyika, lakini badala ya aibu, soma mtu wa Mungu.
Tutasoma kwa uwezo wa Bwana.
Haleluya.
Mathayo Mtakatifu 1:19. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri.
Amina. Kisha
Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Maria mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
haleluya. Nimekuja kukutangazia hautapata aibu. Hautapata aibu. Wanaopanga aibu juu yako hautapata aibu. Maana kasichana kamoja si akajui mtu, hakana connection na mtu, lakini kalikuwa kamejitunza, kalikuwa Bikira Maria. Akapata ujumbe kwamba utachukua mimba na utamzaa mwana. Lakini badala aanze kusherekea kwamba nimebeba Emanueli, mwenye alikuwa mchumba, fiancé. Haleluya. Akasema sasa, na huyu Josefu naona alikuwa ameita wazee, ameita watu, amewaambia watu wamechoka kwenda huko kwao kukaa kamati ya kulipa mahari. Akishtukizia msichana haiko vizuri, akawa na hekima. Ambia mzee kuwa na hekima. Haleluya. Akasema nikiyasema hadharani, wacha tu niamue kwa siri. Bwana Yesu asifiwe. Nifanye maamuzi yangu kwa siri. Nitaenda kumwacha polepole tu. Sasa sijui alikuwa anabadilisha, manake tunaambiwa alikuwa nani? Seremala. Labda alikuwa anahamisha hiyo carpentry yake workshop sehemu nyingine, manake hivyo ndio vijana hufanya, lakini si wa hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama alikuwa anahamisha apeleke sehemu nyingine. Lakini kumbe mtu aliye na neema, maana Maria wakati malaika alimtokea Alimwambia umejaa neema. Mtu aliye na neema. Haleluya. Sio neema ikufuate, aibu isikupate. Hata kama landlord alipiga simu jana, aibu isikupate. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia badala ya aibu, akajua kumbe huyu ni mtu wa nguvu. Nimesema wale wanakaa kamati hata wakuhamishe hiyo nyumba, baada ya ibada watajua wewe ni mtu wa nguvu. Watasema jameni, umekuwa unatuombea. Yaani utapata utukufu badala ya aibu. Mama ambaye umepangiwa aibu, naambiwa ukienda huko kwa mother in law wamekukalia kikao, wanaitwa nani? Mawifi. Akija ukiingia hivi watakupikia ukule na uoge na ustarehe, na watasema huyu mwanamke ni wa kipekee. Aibu haikupata katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa 11th hour. Sitaki utoke katika uwepo. Kama umekuwa unafanya kile kitu umekuwa unafanya, maliza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Malizia vizuri. Malizia vizuri. Mwambie mwenzako malizia vizuri.
Malizia vizuri.
Haleluya. Hey, story moja mshaisoma kwa social media. Mtu mmoja ambaye alikuwa mason. Mason ni mjengaji wa nyumba. Akawa ameajiriwa na tajiri, akajenga nyumba mingi sana. Kamjengea huyo tajiri nyumba mingi sana. Sasa alipomwambia nimefika mahali nahitaji kuretire, Bwana Yesu asifiwe. Tajiri akamwambia please I beg you, nakuomba sana nifanyie moja ya mwisho. Akamwambia hapana, nimefanya sana, nimekujengea hizi nyumba zote bado, si utafute, si uchukue mtu. Akasema nifanyie moja ya mwisho. Haleluya. Ukishamaliza tu hiyo nitakurelease. Akasema huyu tajiri na yani aone haridhiki miaka yote. Kweli akamwambia, akampa quotation, nipe material, nipe kila kitu. Lakini kwa sababu ya ndani yake alikosa hekima, akajenga hiyo nyumba haraka haraka, yani ile kumalizia aondoke. Bwana Yesu asifiwe. Alipomaliza kujenga ile nyumba, ikawa simiti hajapima ratio vizuri, misingi hajaweka vizuri, chuma si nzuri. Alipomaliza akaenda akamwambia, nimemaliza, naomba unilipe ujira wangu niondoke. Tajiri akasema twende tuangalie. Akaenda wakaangalia, kaangalia. Tajiri akijaribu kumkosoa anamwambia huu mlango, anasema mlango uko sawa, si mimi nimekuwa expert na experience. Tajiri akamwambia sasa naomba nikukabidhi hii nyumba ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu, tunakaribia kumaliza mwaka. Chochote kama ni kampuni ulikuwa unaifanyia na hata umesema nitaanzisha biashara. Unajua kuna watu wana mapepa hata akihama nyumba. Kuna mmoja alihama nyumba yangu, Nicholas angekwambia, akang'oa socket, nikashinda, nikataka, lakini nikasema siwezi release kitu, wacha nimwachilie. Bwana Yesu asifiwe. Ati kwa sababu unahama Mikindani unaenda Miritini ama unahama Jomvu, unaamua nyumba wenyewe unang'ofura vitu. Mwambie mwenzako usifanye hivyo. Wacha historia njema. Wacha legacy mpaka watu waseme hatujaona mtu kama huyu. Bwana Yesu asifiwe. Nimewapata, huenda wao mnafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Huenda wao unafanya hivyo. Najua mwaka ujao hii kampuni naiwacha naanza biashara, unaenda mpaka choo ya watu na ngoa choo. Your spirit ishindwe. Ishindwe katika jina la Yesu. Yaani kuna mtu ana roho ya mape. Huwa naona wanafunzi. Amemaliza form 1 anainua loka na huyo anaenda, ndio wale wanatafuta kazi wakilia. Mtumishi mwe mnawauliza vizuri. Maana ingia tu shule fulani, shule yoyote, utapata form 4 hali vile wameenda. Ni kama anafikiria shetani ashindwe. Anainua loka za watu, anavunja kiti. Wana anatembea na makaratasi usiku na mchana, anatafuta nini? Loka inamdai. Haleluya. Hata wewe kama ulifanya hivyo, mtumishi anaweza vunja. Kumbe kuna kitu ulifanya ukitoka hiyo shule, ukaamua kukata mattress. Rudi huko uombe msamaha.
Limewapata wanafunzi. Yaani mpaka mtu anararua textbook. Hey, shetani ashindwe kwa sababu anaondoka anaenda anamwofia anararua. Shetani ashindwe. Utapambana na hiyo roho itakusumbua kwa sababu kuna mahali mtu alisema mbona amenifanyia hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Finishing power ni very important. Kumaliza na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nikapenda mwanariadha mmoja akakimbia mbio, alipofika mahali akawa hawezi, akateguka, aliroll. Haleluya. Mwambie mwenzako roll mpaka ufike 2025. Roll, roll, umalizie vizuri. Hata kama unasikia hey, imefika mwisho, roll. Haleluya. Huyo mkimbiaji alipoona mguu umeumia na anaona kuvuka ni pale, alianguka chini. Akafanya nini? Akaroll mpaka akacross. Unajua ukicross to line, naye anaambiwa keep on. Babaka alikuwa hapa anasema my son, unajua anajua hizo medal pesa, anamwambia don't give up. Na mimi nimekuja kukuambia don't give up, don't give up. Hallelujah. Naomba hiyo kiti Zawadi. Kuja na hiyo bagi, weka hapo, sichukui pesa ndani. Haleluya. Naomba bagi 5 za wadada hapo, leta hizo bagi. Tunaenda. Haleluya. Naomba bagi, sichukui pesa, Pauline, leta handbag tu. Sitaki pesa. Lakini ikiwa vya madhabahuni vinaweza baki. Haleluya. Amina. Pesa ikiwa usichukue, nilete nikale nyama choma. Mungu awabariki tena, wameleta kanda zote. Haleluya. Naongea na mtu, tuko 2024. Nashukuru mtumishi wa Mungu kila wakati. Kumbe alikuwa alipata ufunuo. Sijawahi sikia mahali high 25, hata wewe simama upatie mtu. Kumbe alikuwa anatuingiza 2025. Kila wakati anasema high 2020. Yaani sijawahi sikia high 2025. High 25. Ingia. Jamani, nilipatia mtu high 25. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na watu wanaotaka kwenda 2020. Kuna watu wanafanya sign siku hizi natembea polepole. Muulize mwenzako, ni wewe unatuchelewesha. Haleluya, tuko 2024, tuko 2020. Na wewe kufikia 2025 na baraka zako iko hapo mbele. Hii mizigo yote lazima ushukishe. Haleluya. Lazima ushukishe. Haleluya. Bitterness haingii 2025. Nimesema bitterness. Mungu hatembei mahali pana uchungu. Nakwambia mahali pana uchungu you remain there. Uchungu na kufanya tu ukiona tu karaoke unasema ni kama amenona ameanza kupewa sadaka, ni kama uchungu haukusongezi. Haleluya. Hata wewe kila mchicha utanona. Mbona ule mchicha kwa furaha na amani. Kuna wengine wetu mtu hutuuliza unapaka mafuta gani? Haleluya. Neema ikikutosha Mama Samson ndio unacheza, na kuna watoto hapa hawezi inua miguu kama Mama Samson. Na ameenda twist ile yetu ya kitambo. Lakini kuna vijana hapa wako 15 na hata kufanya hivi hawe. Lakini neema imetosha yule mama. Ashai kuambia na miaka ngapi? Teenagers mfuate pole pole. Watu wa bitterness iko hapa, si ndio? Watu wasiosamea iko hapa, si ndio? Watu wenye wako tu sayota amenuna iko hapa. God doesn't walk with people who are annoyed. Ilikuwa inabidi watumishi wa Mungu anaambiwa. Ndiposa Musa alileta shida. Shetani ashinde. Kwa sababu Musa anakasirika ovyo ovyo. Mwambie mtu acha kukasirika ovyo ovyo. Na msitafute strategy ya kukasirika kwa sababu tunataka tupeleke beach 2024 December. Uanze sasa, unajua kuna mzee anaweza tafuta lakini si pastor, anatafuta strategy. Ili Usilete ile mswada ya kwamba tunaomba tuende mahali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si wazee, na mama pia anaweza tafuta visababu vya asipike pilau. Upikie watoto siku hiyo pilau. Pilau iko aina nyingi. Haleluya. Kuna pilau njeri, haihitaji nyama, ni mchele na viungo. Bwana Yesu, na si ni pilau. Si mradi watu wamesikia kitunguu saumu. Wajua wewe ndio unajipatia kazi ngumu, maana jirani hakuangalia hiyo pilau ina nyama nusu, robo ama kilo. Mradi akisikia kitunguu saumu anasema kumepikwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe utaanza kutangaza na mdomo. Mwambie mama, wacha mdomo. Unaanza kusema watu wanakula nyama, sisi hatuli nyama, watu wanakula nyama. Siwaambie watu sisi hapa kwetu tuliona si afya, tunapika na viazi ama pisi. Haleluya. Naona kanzo ni watoto nawaambia nowadays nyama red meat zizo na kuku ni broiler zote. No, napatia watoto hekima, wanajua kumbe akila hiyo pilau njeri hana shida. Bwana Yesu asifiwe. Waambie wamama huyo ananichukua, waambie wacha kierere. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nikujenge utoke hapa uko na amani. Kuna siku mtatu tulikuwa tunaishi tukiwa bado ndio tunaishi na mtumishi wa Mungu na mtoto wetu binti mmoja. Hiyo mtaa sitaitaja, lakini captain anaijua, ni huko kwao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wamama wote wanajiandaanga kupeleka vitenge, wanasema wanaenda bara sikukuu. Haleluya. Pia mimi nikajiingiza. Yaani ni kama kwa plot yote mnaishi, kila mtu tunaenda bara. Sasa unaona wewe usipoenda bara haujielewi. Maana kwenda bara kunasababisha upewe pesa kusonga rasta, upewe kitenge, at least mtoto upate kangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaleta hiyo kierere. Sikujua huko bara kuna kaje. Na kutia wewe moyo. Ridhika tu, siende kama watu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika huko bara, kwa tumezoea tushaenda siku moja, tukapewa nyumba na mtu mmoja tukalala. Bwana Yesu asifiwe. Na kujenga na kupa ushuhuda ulio hai. Sasa tulipofika kule sikukuu nikaenda, wajua kuingia basi unasindikizwa, unasikia naaga mtaa mpaka mtu wa kuuza maji, mama mboga, tutaonana next year. Bwana Yesu asifiwe. Nikafanya hivyo. Tulipofika huko bara tukakaribishwa, nikakula. Saa ya jioni nikaona Mavia Pastor Roslyn ametoka nje. Alipotoka akarudi. Sasa hiyo lugha sielewi. Akaita pastor. Wakaongea, wakaongea. Lakini wakirudi ndani nasoma hapa si kwema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakirudi vile nawaangalia na mimi nawaangalia na macho. Na wajua ni giza. Hapa si kwema. Mwambie mtu usilete kierere. Tulia, kaa maisha yako, uko tu vizuri. Haleluya. Tukapiga story, tukaomba, mimi nimechoka. Nasema tunataka kwenda kulala. Kumbe yule ndugu mahali watu nalala alisema mtoke Mombasa 001. Mkija kusumbua watu nikiwapa nyumba. Wajua alileta ripoti saa 2 usiku, mke wangu amekuja. Sasa hakuna kulala huko tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kulala huko tena. Ikabidi wachukue hekima, walijadiliana ndio waniambie, maana macho peke yake inaongea kuna hatari. Bwana Yesu asifiwe. Hata we Mungu atakuinua, utajenga. Wale washakuja kwangu, nimejenga nyumba ya kusema shetani hauna nafasi, na Bwana anaweza kubadilisha historia yako. Haleluya. Kule tulienda kulala tukaombewa, ni kwa mchungaji. Haleluya. Sikujua atakuwa mchungaji. Wajua ukitaka kujua nyumba umekaribishwa, angalia sura ya nani? Mama. Ule pastor anajikaza, karibu tu. Akaambia mama tutengenezee mahali pa kulala. Naona anasomea pastor, ule pastor anatoa macho. Nasema hapa kutalalika kweli. Tulikuwa tupewe room ya watoto akakataa, tukaweka sitting room. Bwana Yesu asifiwe. Na kujenga wewe ambao una force vitu. Hata ukienda Mama Ngina kutembea upige picha pale Florida, si umetembea?
Si ni bahari, lazima upelekwe swimming pool. Wamama muko? Wacha kiere. January fees na kungoja. Bwana Yesu asifiwe. Na ni wiki zile zijazo Mama Manu ataacha kuuza nguo ya Christmas, aanze kuuza back to school. Bata viatu viko cheap. Niliambia pastor juzi nilizoa 1100. Badala ya kununulia mtoto kodong kodong. Bwana Yesu asifiwe. Hata huko kule niko nitakuwa gate Monday. Rudi kanunua viatu. Kwa sababu saa hizi tumia viatu bata ziko off. Wewe unataka kununulia mtoto viatu vya kuwaka taa, vya kufanyaje, vya style. Christmas itaisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi kule tulipokuwa kule wadada wana neema. Niliongea mpaka kukakucha. Haleluya. Niliongea mpaka nangoja kwenda Western. Bwana Yesu asifiwe. Wajua saa zingine sukuma sukuma, pitia hali. Wajua mtu akikunyima blender utanunua yako. Haleluya. Kuna vitu toka kwa comfort zone. Ukizoea kupewa pewa hutainuliwa. Nitakumalizia 2025 hiyo ushuhuda yaliyotokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuja, ni vile hauna ibada ya katikati, kuja kesha nitakumalizia. Tunaenda 2024. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tunaenda 2025. Bitterness, uchungu, kulalamika, roho ya uchungu saa yote. Bwana Yesu asifiwe. Uvivu. Uvivu pia ni mzigo. Haleluya. Uvivu pia ni jaa shukurani. Alafu nasongea haraka. Bwana Yesu asifiwe. Hii mizigo inakuzuia, hauwezi enda. Umekuwa unatamani ufanye huduma, lakini je, ni mizigo ngapi umebeba? Bwana Yesu asifiwe. You must move from your bitterness. Mpaka utoke huko. Zawadi chukua hizi. Mpaka utoke huko ili ukaweze kubarikiwa. Wewe ni mtumishi wa Mungu mzuri. Wewe ni muombezi mzuri. Lakini nini imejaa mbele yako? Imekuwa kizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Imekuzuia. Mwambie mtu imekuzuia. Kitabu cha Ruth, mwanamke mmoja akatoka nje ya Bethlehemu akaelekea Moabu. Kule Moabu akapoteza watoto wawili, akapoteza mume wake. Kila akiamuka anaona nini? Makaburi yanamfanya anasikia uchungu. Siku ile aliamua akasema, naondoka naenda. Alipata ushindi, aliinuliwa kiwango kingine. Toka katika uchungu. Tunaingia 2025. Kuna watu umekuwa umebeba, kuna maneno tu umezuia, yamekufanya baraka zako zimekuwa zinakawia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utaondoa hizo vitu zote, wewe utatembea kama mtu mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho tu nataka kukuambia, soma nami 1 John chapter 1 verse 8. Singependa uache huduma ya Bwana. Ukiwa huko nyumbani, Bwana ametunemesha, tumeambiwa kwa sasa kanisa hakuna maombi ya Jumatano, Ijumaa. Si utumie hiyo nafasi kutembea hata door to door. Bwana Yesu asifiwe. Ujenge ufalme wa Bwana. Pata watu wawili washuhudie ukuu wa Bwana. Na kupitia hiyo utaona Mungu. Nisomee 1 John chapter, kitabu cha mwisho kabisa, 2 John. 2 John chapter 1 verse 8. Nisomee mtu wa Mungu.
Soma kwa uwezo wa Bwana. Waraka wa pili wa Yohana 1 mstari wa 8. Jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mliyoyatenda, bali mpokee thawabu timilifu.
Rudia mtumishi wa Mungu kwa sauti.
Jiangalie nafsi zenu, jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mliyoyatenda, bali mpokee thawabu timilifu.
Bado niko pale. Haleluya. Heri mwisho wa jambo. Angalia sana.
Angalia kule kazini, angalia, yani usipoteze. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio umetumika, wewe ndio umefanya. Sisemi kutumika kanisani, kuna mahali kwingi sana. Usije ukamaliza kwa maneno ya lawama, bali umalize na ushindi ule ule. Simama imara kwamba there is finishing power. Nami nakutangazia kwamba neema ya Bwana inaenda kukubeba kwa siku hizi zimebakia 16. Kile haukuwa umeshika na mikono yako, wacha Bwana akakupatie. Kile haukuwa umepata, milango iliyokuwa imefungwa, natangaza ikawe wazi, maana ni Ebeneza anaenda kukubeba. Bwana atakusaidia, maana neno likasema hata sasa Mungu ametusaidia. Usidharau Wamidiani, wanaweza kuonekana ni watu wadogo sana, lakini ukiendelea kukosa kutafuta uso wa Bwana, ukiendelea kukosa nguvu za Bwana, hao watu si wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama kuna vidudu kule bara kwetu, vile vinazaa vinaleta jiga, sijui kwa Kiswahili vinaitwaje. Vile vinakuwa alafu ndio vinaleta jigas. Kale kadudu kakikuuma mpendwa, unaweza kosa kulala. Wacha hata kuumizwa na kitu kikubwa. Kale kakikuwasha huwezi lala. Kwa hivyo wale wa Midiani usidharau, endelea kusimama kwa Mungu kuomba. Omba kwa ajili ya siku zimebaki hizi. Mwambie Bwana tamanio lako. Rudi kwa listi yako. Haleluya. Tunaenda kuja hapa kesha 31st. Usije tu blindly. Haleluya. Anza kuandika resolution zako. Anza kuandika vitu unavihitaji. Ukivinenea wewe mwenyewe. Tusije hapa ndio nasema sijui niombe slippers, sijui niombe mkate. Watu wa Bishop anasema omba bakery. Bwana Yesu asifiwe. Aenda muandike resolution, muombe kama nyinyi. Tafuta siku ya kufunga, maana tunaambiwa wana wa Israeli waliweza kufunga siku moja. Wakaenda kutoa nini? Sadaka ya mwana kondoo. Na ukisoma hapo mwisho, kwa sababu ya muda sitaki kusoma, unaambiwa kila mwaka Samueli alikuwa anaenda anainulia Bwana madhabahu. Utaenda kusoma mstari wa 13, 14 mpaka 16. Mwaka kwa mwaka. Haleluya. Nami nataka nikwambie mwaka kwa mwaka, make sure unatoa sadaka, unaomba kumlilia Mungu kama nyinyi na familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuja kukesha hapa 31st, jameni usije bure. Yaandike kama ni moyoni mwako, kama ni karatasi, mwambie Bwana, nipatie hizi vitu. Maana leo tuseme roho wa Bwana akashuka hapa, malaika aulize, na sitaki kupoint mtu. Haleluya. Aulize mwaka huu uliomba nini, nataka kupatia. Wewe utasema ni nini? Haleluya. Oh, andika mpaka afya. Wajua afya ni utajiri. Andika, nataka afya kwa watoto wangu, kwa nyumba yangu nzima, kwa familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Afya ni utajiri. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Simama kwa miguu.